Bwana W Sport ya Wasafi Media, leo tuko maeneo ya Goba. Tuko na mchungaji wa taifa, mchungaji Mashimo. Sasa leo tunakwenda kuangaza kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, mchezo ambao utapigwa tarehe 25 siku ya Jumamosi, mchezo wa ngao ya hisani, Simba akiwa mwenyeji, Yanga akiwa mgeni. Kabla ya hapa, matukio mengi mchungaji amekuwa akiyasema na yanakuwa, lakini kuna ukaidi ambao watu wamekuwa wakiufanya, hawafati vile ambavyo mchungaji anasema. Mchungaji, heshima yako.
Marahaba bwana, za uzima bwana.
Nashukuru Mungu.
Ndiyo bwana.
Tumekuja kwako leo bwana, safari yetu ikiwa inatutaka pengine tuambie maono yako, mchezo wa ngao ya jamii Simba dhidi ya Yanga.
Matokeo halisi bado sijawa nayo, isipokuwa maombi yangu mimi namuomba Mungu tu kwamba wadraw wote. Wadraw kwanza kipindi cha kwanza na cha pili. Na hata pia wakipewa penalty wafanyaje? Wote wadraw, sababu wana adabu wote. Mimi ninachoamini kwamba wakiipata wote penalty alafu akashindwa kufanya, mechi inaisha. Mnapata vizuri? Lakini kabisa kama watu hawa wakinielewa, kama mnakumbuka tarehe 19 mwezi wa 9 wamecheza TP Mazembe na Simba uwanja wa Mkapa. Alafu yao wakacheza na Yanga na River. Niliwaandikia barua hii nikawaambia waje kwenye maombi. Huu ni muhuri wa Yanga. Kama mnataka kushinda mje kwenye maombi haya tarehe 18. Nimeandaa maombi kwa gharama zangu mwenyewe.
Uliwasilisha barua kwa dispatch na maana wakakugongea muhuri
Nitumia hii barua. Sababu dispatch ninavyojua wanasaini tu. Sasa pale mtu ni ngumu kuamini. Sasa muhuri ni wa kwao. Hakuna mtu akukataa. Ni wa Yanga huu. Huu hapo wa Yanga 17 nilipokea.
Septemba 17
Barua tarehe 17 imeandikwa. Na Simba nikapeleka. Simba nao hapa. Nikawapelekea, na mimi sikualika wachezaji. Nilialika uongozi. Na uongozi pale wanaweza hata mtu mmoja, hata mwakilishi, walinidharau. Wakanikebei. Nikasema haina shida. Simba pale ofisini kwao. Nikawa ofisini kwao, nikawaambia pale pale, msipokuja mnapigwa na TP Mazembe.
na Mazembe.
Simba kebu kubwa hii. Tunayo Mo, tuna Mo. Hela za Mo ni kwa ajili ya mboga na chakula. Hela za Mo si kwa ajili ya game uwanjani. Na mpira sio ushirikina, unamhitaji Mungu. Na Simba wangejielewa toka, unajua niliwaambia vile wakakataa, sema na shida. Lakini mimi mkesha niliufanya. Na niliomba kwa yule usiku wa manane, na bahati nzuri Mungu akanipa ufunuo. Kwa sababu hawajakuja, nikasema watafungwa na Nigeria na watafungwa hapa. Mungu, watu nataka nipo nabii wa timu moja alikataa. Akasema kwamba zote ni Simba na Yanga zinacheza timu za wapi? Za nje. Sasa ili unabii utimie, waite wote kwenye maombi. Wakija hata Simba tu peke yake, hata tu shabiki mmoja wa Simba akija watashinda. Hata kija tu shabiki mmoja wa Yanga kwenye maombi atafanyaje? Atakuja. Nikafanya pia yuko mtaani kote huko kutangaza ule yale maombi. Ni saa moja tu niliomba, saa 11:30 mpaka saa 1 waje tuombe. Walinipuuzia. Walivyonipuuzia nikatoa tamko kwamba wanapigwa.
Unataka kuniambia kwenye kanisa lako hakuna muumini yoyote ambaye ni Simba ama Yanga?
Waumini wangu hawahusiki. Waumini wangu hawahusiki.
Inabidi atoke mtu nje.
Watoke nje. Umeelewa? Waumini wangu hawahusiki. Kweli wapo washabiki wa Yanga, washabiki wa Simba wapo. Lakini nimwambia wahusiki, wa nje watoke watii. Umeelewa? Yaani watii barua. Ndio maana nasema hivi, nilimwambia Haji Manara kipindi akiwa Simba. Nimwambia nani? Haji Manara. Sababu asha kunitukana. Nikamwambia hivi, mimi ni nabii. Ukinitukana mimi umetukana ajira yako. Na nikaleta vyombo vya habari na nikazungumza. Ukiingia YouTube zipo. Kwa sababu umenitukana, msamaha wako ila niondoke. Niletee muziki tu wa kuhubiria injili kanisani. Utakuwa Simba. Lakini kama utaleta Simba na kuondoa. Na nikampa na muda wa kutoka Simba. Na ametoka kwa majira muda ule ule. Sasa ameenda Yanga akiwa na ile laana ambao alikwenda wapi? Simba.
Mara hakuniheshimu.
Kwa hivyo hatodumu tena Yanga Manara.
Hapana, hawezi kudumu. Na bahati nzuri nikitaka nisababishe, naweza nikasababisha tarehe 25 Yanga kafungwa. Lakini malengo yangu mimi nahitaji, kwa sababu Simba Yanga ameitukana sana baada ya kutolewa kule. Baada ya Yanga kutolewa kule Nigeria kule wameitukana sana, wamezoa sana. Sasa nazidi kumsimu sasa, bado Mungu hajanipa tamko. Anipe tamko sasa ili Yanga impige Simba. Lakini Simba Yanga walinikosea tarehe 3 mwezi wa 7. Sababu niliwaambia kwamba ni kweli tarehe 1 nimeenda na spika langu ile pale klabu ya Yanga nikatangaza, jamani, Simba mtamnyonya goli moja. Tarehe 1, tarehe 18 nikawaambia tarehe 18 ile ya mwezi wa 6 hata kwamba mechi haitofanyika. Hakuna mechi ambayo itachezeka tarehe 18 na kweli kuchezeka. Na baadaye nikamwambia ushindi wenu uko pale pale. Uko ni pale pale. Ikapangwa tarehe 3 mwezi wa 7. Tarehe 3 mwezi wa 7, tarehe 1 nikaenda Jangwani na spika langu. Jamani, mtashinda. Mtashinda, mtana wasiwasi, mtashinda, mtamnyonya Simba kigoli kimoja, hivyo hivyo. Tarehe 2 nikarudi. Na chukua spika yangu na na kwenye mwendokasi kwenda kule. Tarehe 3 asubuhi nikaenda tena Jangwani. Nikaambia maneno yale yale. Waliposhinda sasa, heshima zote wakampa nani? Mzee Mpili. Mara Mzee Mpili nikaona anamchukua watu wa Yanga wanampeleka kwa GSM kule, hasa kwa matangazo vitu mbalimbali. Nikamwambia kama mlishinda kwa nguvu ya Mzee Mpili, mtaifunga wapi? Simba Kigoma. Lakini kama ni Mungu wangu, mnaenda kulia kilio cha nini? Cha mbwa, na mtalia. Haikuishi hapo. Mimi kwa sababu ni nabii, sipendi maneno ya watu. Nikaondoka zangu moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Simba. Mpaka wapi? Simba pale Msimbazi, na spika langu. Nikawaita watu wa Simba pale, jamani, nimeleta habari njema kwenu. Habari gani? Kwa habari ya mechi ya tarehe 25 wapi? Kigoma. Tuambie mchungaji, mtamfunga nani? Mtamfunga Yanga. Kipigo ambacho alipiga nyinyi huku, nyinyi mtampiga kule, msio na wasiwasi. Ah, inawezekanaje? Ndio. Mmepata tule. Nilivyowaambia vile maneno yale kilichotokea pale, kusema kweli walinipigia simu. Melavuli haya hapa yote walinipigia simu yote ni Simba, nikiwa Simba pale. Hii hapa, hii hapa, hizi hapa zote, mchungaji Mashimo atabiri matokeo ya Simba na Yanga. Hii hapa, nimepata vizuri. Hii hapa, hii hapa, hii hapa miaka miwili iliyopita namwambia Haji Manara hii kwamba anatia muziki, asipotoa muziki anaondoka Simba, na nikampa mahesabu. Sasa iko hivi, jambo la msingi ni kwamba Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayeniheshimu kwa kuamini mtumishi wake. Maana anasema mambo yote yote ninayemtumikia atamheshimu. Sasa unabii naotoa mimi ni wa kweli, si tu huo blaza, vitu vingi ambavyo nimetabiri kwenye nchi hii na vimewezekana na vimeonekana.
Sawa. Kwenye upande wa matukio kuna watu ambao wamewahi kuvunja viti katika uwanja, kuna watu ambao wamewahi kuondoka mapema kwenye mechi. Hakuna maono yoyote juu ya matukio yoyote katika tarehe 25?
Matukio yapo, matukio ni misiba. Umeelewa? Kuna watu watakufa. Hiyo niliona tarehe 25.
Tarehe 25
Ya, mtachukua mtapata habari za vifo.
kutokana na matokeo ya mchezo.
Matokeo ya mchezo. Mauti yapo. Sasa bado unajua hii hali nilichokiona kwamba ni Simba anashinda. Nimepata tuli, lakini bado namsihi Mungu Simba asishinde, washinde nani? Washinde Yanga. Lakini vile vile Yanga wasishinde. Nimepata vizuri, watoke suluhu. Kwa sababu hawana adabu wote, Simba hawana adabu, Yanga hawana adabu.
Lakini tumeambiwa tusamee
Kusamehe, wao ndio waombe msamaha. Wakiomba msamaha, kwa mfano leo Yanga apiga simu, mchungaji bana, tunakuomba bana tusamehe. Umeelewa? Mimi nitamsihi Mungu na Yanga atampiga na Simba atampiga goli 3.
kama wataomba msamaha Yanga.
Kiomba msamaha.
Lakini kwa upande wako wewe unatamani matokeo yaweje ama unaonaje?
Kimimi binafsi, kwa mimi binafsi ninatamani sana iwe ni draw.
Lakini unaona ushindi kwa Simba,
Ya, ushindi uko kwa Simba. Ushindi upo kwa Simba.
ila wewe unatamani
Iwe draw. Yanga atoke draw, vipira na hata kama wakipewa penalty. Na yenyewe nini? Yenyewe hiyo draw. Umepata vizuri kwa sababu wana mausi. Hebu fikiria blasa, mimi nafunga kuombea timu za mpira. Kwangu hazina faida yote, sitaki hela zao. Sitaki hela zao. Ni kutii tu na Watanzania wajue kwamba mpira sio dhambi. Kuna watu wamejenga sana. Kama jinsi ambavyo Haji Manara ananitukana, hainaambia wewe mchungaji ni mpumbavu wewe. Unaambia mpira. Mpira mambo ya kiharamu kama haya. Sasa mambo ya kiharamu wakati anakwenda Nigeria aliomba dua zetu. Aliposema tuomba dua zenu mimi nikaanza mkesha. Na baraka nikawaandikia ili niwalike waje kwenye maombi wakashinde. Ni aibu. Yaani ligi tu ndio imeanza mnatolewa. Hiyo ni laana blaza. Hamjapata mzungu hata wa timu wa mechi moja. Hata raundi moja hajaenda. Ni laana. Na mimi Yanga mshamba Yanga ameshalaniwa. Wakubali wakatae. Ili kama wakitaka kufunguliwa wanione. Kwenye kufunguliwa nahitaji sadaka. Na sadaka sio pesa. Waniletee muziki wa kuhubiria injili au waniletee bata kuingia kanisa.
kwenye maisha yako ya kawaida, kabla hujawa mchungaji, timu gani ilikuwa inakuvutia kati ya Simba na Yanga?
Kihalisia mimi kwa wa timu mimi ni Yanga. Lakini nimezaliwa nikiwa shabiki wa Simba.